Kitu kingine, leo kuna siku ya leo ndo Simba Day, hao ndo waanzilishi. Hii tunaweza kusema ndo pilot club kwenye mambo mengi kwenye nchi hii.
Wakati unazungumzia Simba Day huku naangalia mimi.
Yeah, na jezi yako nyekundu. Yes. Hii tunaweza kusema ndo pilot club kwenye mambo mengi kwenye nchi hii. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaikataa Simba kwenye mambo mengi kabisa. Imefanya hata hii wiki ya mwananchi na siku yake ya mwisho imekuja baada ya miaka mingi kuwa tuna Simba Day.
Ndio.
Unaelewa? Sisi kuna siku ya watu Azam wanaweza kuwa na siku yao na wenyewe wanafanya.
Ndio.
Singida wanafanya, lakini hao wote wamekopi kutoka Simba, which is very good. Lakini kuna utaratibu ambao wa kuuza jezi, tunautangaza jezi zetu, tunatangaza jezi kabla ya wakati msimu mpya unapokuja.
Ndio.
Simba nao wamewaangusha watu msimu huu. Wamewaangusha watu kwa kiasi kikubwa. Mpaka leo wanakwenda kwenye siku yao ya Simba, hiyo ni Simba Day, jezi ambazo zilikuwa sokoni hazizidi pisi 4,000. Uwanja wa Mkapa unabeba watu 60,000.
60,000.
Simba ina washabiki dunia nzima. Duniani, maana tuanza Simba Tanzania hapa, si ndio wako wengi?
Ndio.
Lakini haimaanishi kwamba huko duniani hakuna washabiki wa Simba, wako.
Ndio.
Lakini watu hawapangi vitu vyao kama pilot club kwenye mambo mengi, kama klabu ambayo imetengeneza vitu vingi na kuwa mfano. Watu walipaswa kutengeneza mambo yao. Kwa mfano, ishu ya jezi. Ishu ya jezi inapaswa kutabirika. Jezi zitatengenezwa lini, zinatengenezwa wapi, manufacturer anafahamika, zitakuja lini. Mtu kwa mfano yuko USA, jezi yake anaipataje? Kwa sababu jezi ya Simba haipaswi kuwa haiwezi kumfikia mtu aliyoko Marekani. Sio kweli. Inapaswa kuandaliwa utaratibu wa namna gani itafika huko. Lakini supplier ni nani, zikifika zitauzwaje? Sio hiki kilichotokea juzi na jana, kusema kweli. Kila Simba wakiulizwa kitu wanachokisema hakiendani na wao kabisa. Na kwangu mimi, kwa maoni yangu, nadhani bodi ya wakurugenzi, CEO na manufacturer wanapaswa kuwajibika kwenye hichi kilichotokea. Unajua jana ilikuwa chaos kwenye duka la Vunja Bei pale Sinza.
Studio. Sinza.
Haiwezekani jezi za Simba kwa ukubwa uliokuwa nao ziuzwe kwenye duka moja tu.
Alafu mbaya zaidi Jemedari, kwa kuongezea ni kwamba watu walienda mbele wakawa wanasema kwamba mbali ya kuuzwa kwenye duka moja, lakini wewe Jemedari umefika pale unataka jezi yako, mwanao na mke wako.
Mwanao Zinauzwa jezi hazizidi pisi mbili.
Mwana mama.
Halafu watu wanachukua rahisi tu, wanaposti vitu jezi Simba kits sold out. Sold out kwa pisi ngapi mzoleta?
4,000.
Pisi 4,000, 2,000, tena mnaenda kuuza kwa mtu mmoja. Unaelewa? Yaani hii bwana hakuna namna. Simba sasa badala ya kutoka na unajua kilichotokea ni kitu kikubwa. Kitu ambacho kingeweza kusababisha watu kuwajibika. Sio?
Ndio.
Lakini Simba jana nilikuwa namsikiliza afisa habari.
Wamejuti.
Anasema jamani, vaeni kitu chochote utakachokuvaa hicho, mradi tu sisi tuwe wengi kiwanjani tu, mje wengi tufike wote. Ya, ili tatizo limeshatokea. Kuna kila swala lina mzungumzaji wake.
Ndio.
Kwanza msemaji mkuu wa taasisi, sio afisa habari wa taasisi. Afisa habari anatoa taarifa tu. Jambo linalohusu wanachama, mashabiki na wapenzi wa Simba wote, msemaji wake kama sio mwenyekiti wa bodi basi anaweza kuja kuwa CEO.
Nina mambo mawili Jemedari.
Yes.
Jambo la kwanza, unafikiri Yanga kupitia siku yao na kile kilichotokea wafanye nini katika msimu ujao? Na unafikiri Simba sababu walizozitoa hazina mashiko kwamba pengine kubadilika kwa mdhamini kulileta kidogo ucheleweshwaji wa jezi hizo? Nadhani sababu haina mashiko.
Hivi ni vitu vinavyofaa kutabirika tangu mwanzo. Kwa sababu ishu ya kubadilika kwa mdhamini au mkataba wenu kuisha haitokei leo tu. Ni kitu ambacho cha muda mrefu. Ushaelewa? Na kama ni hivyo, come out. Waambie watu, fanya communication na watu wako in a nice way. Kama leo ninavyokuambia, walipaswa kutoka wakaweka press, wakaomba watu msamaha kwa hichi kilichotokea. Guys, tumekosea somewhere, na watoke live aba CEO au mwenyekiti wa bodi akakaa sehemu akaita watu akawaomba watu msamaha kwa makosa yaliyotokea, sio kutuambia tu kwa porojo porojo au kumtafuta afisa habari anakuja kutuambia kwamba unajua wewe vaa chochote uje, mradi uje tu. No, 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 no. Hatufanyi hivyo. Unajua kwa wako kuwaona sisi tunawaona ni pilot club. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Tukawa tunakataa senti 50 afu tunataka sumni. Kumbe hao na wengine wote wanalingana.